Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele.
Chukueni kidogo hizi cheni cheni jamani.
Cheni hizo.
Kama angalia angalia.
Ni gharama ni kama kiasi gani?
Angalia angalia.
Gharama ni kama kiasi gani?
Chukueni vizuri basi.
Eti Bob
Mzee,
Sio masharobaro mzee. Gharama hii ni ya nyumba mzee. Yaani hivyo vivaa hapa ni kama una nyumba ya Dar es Salaam hivi. Sehemu nzuri, sitaki kutaja bei. Nikawapa watu question, maswali mengi, ila ni gharama ya nyumba. Nilivyovivaa hapa ni gharama ya nyumba.
Okay. Katika muonekano wa Bob Junior ni wewe mwenyewe unajiandaa kuvaa unapotoka ama kuna mtu ambaye anakuchagulia mavazi kwamba
Kuna fashionist katika uongozi wangu wa Sharobaro Records anaitwa Jicho Gold, ndo ananivalisha. Huyu ni mmoja wa meneja yangu pia hapo, anaitwa Peter Wabela. Chukueni kidogo aonekane. Yeah, pia na kuna watu nyuma yangu, kuna Miki Jega, kuna Master Plan, kuna mtu anaitwa Zaini anakaa Marekani, kuna mtu anaitwa Athmani yuko Marekani, kuna Seba yuko Uingereza, kuna Kidoti. Kuna watu wengi ambao wako nyuma ya Sharobaro Empire wanaisukuma kwa nguvu zote.
Okay, Bob Junior, tulizungumzia hili hapa. Muziki umekuwa na mambo mengi sana. Drama, vitu kama hivyo pia vimekuwa vikisupport na kusukuma muziki. Watu wanaamini kwamba ili mwanamuziki saizi ufanye vizuri lazima uwe na chao.
Hasbaro, eh?
Imani yako iko wapi mzee Bob Junior kuhusu hili jambo?
Acha waga wanakujaga tu wenyewe automatic unapofanya vizuri. Ya, waga wanakuja automatic. Afu huwezi kumzuia chao mtu anayekupenda, anakubrand na kumzungumzia kwa wema. Ni mfano wa Simba na Yanga, kuna mashabiki ambao wapo tu kindakindaki wanazungumzia vizuri. Kwa hiyo ni moja ya timu, moja ya shabiki ambaye akiwa chawa wangu ananizungumzia vizuri, tutakuwa tu pamoja, tutasaidiana kwa vyovyote vile.
Okay, kwenye muziki watu wanaamini kwamba machawa ni watu ambao wanasababisha pengine labda muziki wetu usiende mbele, uwe na majungu mengi sana.
Unaenda mbele, unaenda mbele. Drama za majungu ni nzuri kwa sababu msanii lazima uwe unazungumziwa kiubaya kiuzuri ili uwepo katika trending kila siku. Kwa hiyo ni jambo zuri kabisa. Zamani vitu kama hivi havikuwepo. Vipo sasa hivi kwa sababu muziki kadri siku zinavyoenda zinabadilika. Kwa hiyo type inayokuja inabidi uende nayo. Yes.
Okay, imani yako Bob Junior iko wapi pale ambapo watu wanasema kwamba Bob Junior amewatengeneza watu wengi ambao wana majina, lakini yeye kwa nini hajafikia level ya kuwa na majina kama watu ambao amewatengeneza?
Kwa sababu kipindi cha kati nilikuwa siimbi by the way. Na kwanza nimeanza kuimba juzi pa na Lava Lava Itetemeshe nyimbo yangu, na hii ni project ya pili. Na nimechelewa kutoa hii project ya pili kwa sababu nina album ya nyimbo 20 na nina video 6 tayari. Kwa sasa hivi kila baada ya wiki 3 mwezi tutakuwa mnamuona Bob Junior. Unajua unapotaka uwe juu zaidi ni lazima ufanye kazi kwa bidii. Ukikaa kimya ukitulia ni lazima upungue nguvu. Kwa hiyo nimekuja kwa kasi mpya Sharobaro Empire, timu ni kali, watu waliopo na mimi ni wazito, mambo yatakuwa pia makubwa.
Huko peke yako ama kuna idadi ya wasanii ambao tayari kama kuna record?
Okay. Kwa mfano Top C sababu ya Olofa, na baada ya mimi namrudisha yeye. Sababu ni mtu ambaye Watanzania wanampenda na walimuona tu mara moja. Hit song moja ya sababu ya Olofa. Kwa hiyo baada ya mimi nitampush na yeye, then nitawatangaza wasanii wapya pamoja na msanii mmoja wa kike.
umezungumzia kwamba ulifanya ngoma na Love Bite, lakini ngoma hii bwana iliwekwa kwenye account ya YouTube ya Love Bite.
Unasema kwa
Labda kwa nini ngoma yako hii, ngoma ambayo ulifanya na Love Bite haijawekwa kwenye YouTube yako?
sababu za kibiashara. Sasa sababu za kibiashara kwa sababu ukiangalia YouTube ya Lava Lava ni kubwa kuliko yangu. Kwa hiyo maana ukiweka pale watu wengi wanaona, na pia ni makubaliano ya kibiashara. Hivyo.
Ulimtoa Diamond Platnumz kwenye muziki, lakini kwa nini ulienda kufanya kazi na msanii wake na sio Diamond Platnumz?
Unapofanya kazi na Wasafi ina maana fanya kazi na wote. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na wote. Diamond nadhani akiwa mwisho nakuwa ni vizuri zaidi. Ningefanya na Diamond afu baadaye ningefanya na Lava Lava, unaonaje? Si ni vizuri nianze na mtoto wake alafu baadaye nije nifanye na baba yake? Ni sawa sio sawa? Ni sawa sio sawa?
Comment.
Ni sawa kabisa.
Okay.
Pia Bob Junior hatujawahi kuzoea kwenye drama, lakini tuliona purukushani ambazo zilikuwa zimetokea kwenye mitandao ya kijamii, so Wema ni kama alireact kile kitu ambacho kilikuwa kimezungumziwa. Issue ilianza vipi? Ulikusudia ama ilikuwa ni bahati mbaya tu?
Wewe unaonaje kwa ile kitu ulichokiona? Swali nakuuliza, wewe unaonaje?
Kwa mimi naona kama Bob Junior yale sio mambo yake kabisa.
Sio mambo yangu. Yaani wewe umeonaje ile clip, unaizungumziaje? Kwa maono yako. Ile clip ulivyoona wakati namkiss. Wewe kwa maono yako unahisi nini? Nakuuliza wewe kwa maono yako unahisi.
Anauliza tena swali mzee wangu.
Ale wewe si nimeuliza nani anaweza kujibu hapa? Kwa vile nilivyokuwa nimemkiss Wema, nyinyi mnachukuliaje?
Ni kama friend tu fulani.
Basi friend kiss. Sisi wazungu unajua. Mimi nimeishi sana Ulaya. Na Wema pia kaishi pia mazingira ya kizungu. So tunaweza tukakisiana popote tu.
Wapo ambao wanaamini kwamba Bob Junior Maisha yake yanawezeshwa sana kwa ukubwa na mzee wake ambaye yuko Ulaya, na mziki wake watu wanaona kama amepotea hivi, lakini anaishi maisha mazuri, anaisha gari kali, anapendeza kama hivi.
Kishikaji.
Comment yako ni ipi hapa? Kuna maisha gani ambayo anaifanya? Je, kama watu ambao wanaamini kwamba baba yako anakusupport kwa asilimia kubwa ama vipi?
Tuachane na huko kwanza. Babangu mzazi kuna siku mtafanya naye interview, hajawahi kunisupport chochote zaidi ya kunisupport, kunishauri, na wakati naanza kufungua studio alinisupport vitu fulani vichache. Hanisupport kwenye pesa, ila ananisupport katika mawazo na dua pamoja na mamangu pia. Chochote ninachokifanya ni nguvu yangu mwenyewe, mimi ni mfanyabiashara mbali na kuimba tu. Na mbali na ukimya unaosema wewe, tumefanya nyimbo na Lava Lava ina views nyingi Insta nini YouTube ina So ni kitu kikubwa tayari.
600,000 hiyo.
Na mimi nimetoa tena nyimbo mpya hii watu wanaimba man. Sharobaro ya safarini moto. Yeah.
Ngoma ni ya mapenzi.
Yeah, mapenzi, yes.
Kwa nini mapenzi na isiwe ngoma tofauti na hii?
Napenda mapenzi sana. Hata wewe pia unapenda mapenzi. Kwa sababu wewe umezaliwa kwa ajili ya mapenzi. Bila mapenzi wewe usingezaliwa kunioje hapa.
Kuna tofauti gani kufanya ngoma ambayo sio ya mapenzi na mapenzi? Ipi?
Mimi napenda mapenzi nishakwambia, kama wewe unavyopenda mapenzi. Wewe upendi? Mbona jitoa akili wewe? Umeongea, twendeni. Maswali yameisha. Niende zangu.
Tunashukuru kwa time yako.
Oh, asante, kwaheri. Thank you. Nadhani hit yake ya mwisho kubwa nimeitengeneza mimi Amapiano, au umesahau? Amapiano imetengenezwa chini ya Sharobaro Records. Yes, mimi ndo nimetengeneza. So nimekuja hapa kama mdau, nimekuja hapa kama kakaangu, nimekuja hapa kama kumuombea Mungu aishi zaidi.
Karibu wako wewe na Baba Levo labda ulianza lini?
Eh?
Karibu wako na Baba Levo.
Muda mrefu, miaka mingi sana. Baba Levo muda mrefu niko naye. Yes.
Okay, tumeona ngoma yako umeiachia saizi ni kama ina siku mbili hivi inafanya vizuri. Tumeona YouTube kidogo inatembea.
Yes.
Mapokezi yake mtaani unaonaje? Imefika pale?
Mapokezi yake makubwa kwa sababu hata sasa hivi tumetoka Sunday Light, Big Sunday. Wakati naimba tu fans wakawa wanaimba na mimi kwenye upande wa chorus. Unajua ukifanya chorus nzuri mtu anaimba hapo hapo. Ni first time anasikia na ni first time alikuwa anaimba. So inaonyesha ishara nzuri ya kuwa ni hit song. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Okay. Bob Junior umekuwa ukisimama pande mbili, kuandaa mziki lakini pia kufanya mziki.
Yeah.
Ni sababu gani ambayo Bob Junior wewe unajiona una fit zaidi? Kuwa producer, kuzalisha mziki ama kuimba?
Okay, mimi nafiti kote ni kipaji ambacho kanipa Mwenyezi Mungu. So nafiti kila sehemu vizuri kabisa. Na ndio maana unakuta wasanii ambao nimewatoa mpaka leo wanafanya vizuri. Na ni msanii namba 1 Diamond mpaka leo nimtengeneza ni mimi. Mimi mwenyewe ni mwimbaji bado nyimbo zangu nikiimba nikifanya show watu wanaimba. Nadhani hit yake ya mwisho kubwa nimeitengeneza mimi Amapiano, au umesahau? Amapiano imetengenezwa chini ya Sharobaro Records. Yes, mimi ndo nimetengeneza. So nimekuja hapa kama mdau, nimekuja hapa kama kakaangu, nimekuja hapa kama kumuombea Mungu aishi zaidi.
Karibu wako wewe na Baba Levo labda ulianza lini?
Eh?
Karibu wako na Baba Levo.
Muda mrefu, miaka mingi sana. Baba Levo muda mrefu niko naye. Yes.
Okay, tumeona ngoma yako umeiachia saizi ni kama ina siku mbili hivi inafanya vizuri. Tumeona YouTube kidogo inatembea.
Yes.
Mapokezi yake mtaani unaonaje? Imefika pale?
Mapokezi yake makubwa kwa sababu hata sasa hivi tumetoka Sunday Light, Big Sunday. Wakati naimba tu fans wakawa wanaimba na mimi kwenye upande wa chorus. Unajua ukifanya chorus nzuri mtu anaimba hapo hapo. Ni first time anasikia na ni first time alikuwa anaimba. So inaonyesha ishara nzuri ya kuwa ni hit song. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Okay. Bob Junior umekuwa ukisimama pande mbili, kuandaa mziki lakini pia kufanya mziki.
Yeah.
Ni sababu gani ambayo Bob Junior wewe unajiona una fit zaidi? Kuwa producer, kuzalisha mziki ama kuimba?
Okay, mimi nafiti kote ni kipaji ambacho kanipa Mwenyezi Mungu. So nafiti kila sehemu vizuri kabisa. Na ndio maana unakuta wasanii ambao nimewatoa mpaka leo wanafanya vizuri. Na ni msanii namba 1 Diamond mpaka leo nimtengeneza ni mimi. Mimi mwenyewe ni mwimbaji bado nyimbo zangu nikiimba nikifanya.